Tanzania kwamba naimba na kijiji kama kawaida yangu. Yaani nilikuwa naimba na kijiji kizima kinaimba nyimbo zangu mwanzo hadi mwisho. Swala Burundi, mimi ni msema ukweli, tulichelewa kufanya performance. Watu walijaa wengi sana, wengi sana. Burundi ni show za mchana, lakini ni promoter akuwa makini, vyombo vilichelewa kufika kwenye ukumbi ya show. Show ilikuwa tabiri iishe saa 2 za usiku, saa 9 mpaka saa 2, lakini vyombo vimefika saa 2 ndio vyombo vimepata. Kwa hiyo ni kutokuwa makini. Unajua kuna vitu show, kuna madhara, kuna kusafiri, kuna vikwazo. Huwezi kusema kwamba kila kitu kinaenda perfect tu, wewe sio Mungu. Kuna vikwazo pia. Kwa hiyo ni moja vikwazo ambavyo sisi tulipata ni vikwazo vya Burundi, vyombo vilisumbua kupatikana vyombo nzuri, ikachelewa kufika, watu waliondoka wengi kwenye ukumbi, wakabaki wachache. Lakini wale wachache mimi niliwaonyesha kama mimi ni Christian Bella. Nilipanda kwenye stage nikayapigia bonge la show. Cha kushangaza pia ambao mimi ni furaha kwangu ni kwamba nilikuwa naimba na kijiji nyimbo zangu zote toka Yako Wapi Mapenzi mpaka Ola. Vizibiti vipo, Hamisi Dakota, cameraman, mtangazaji kutoka Clouds FM alikuwa mwenyewe pia anashangaa, watu wote wanashangaa sema ah, Bella noma. Mpaka tuna contract ya kurudia hizo show. Burundi tuna contract na pia tumepata collabo ambao ni star number 1, naweza kusema ni star ya Burundi anaitwa Big Fizzo, ambao tayari tuna maandalizi ya kufanya collaboration pia na star ambao kusema ni number 1 ya star wa kiume wa Burundi. Kuna mwingine pia anaitwa Natasha, ni star wa Burundi wa kike. Pia tuna kazi ambao ilikuwa tabidi ifike mahali tufanye collaboration. So tunarudia kwamba sio tunarudia, lakini tumepata promoter mwingine ambao ataturudisha Burundi, Bukavu kwa why not, na Uvira na Goma. Mimi nchi zote ambazo zinaongea Kiswahili za Kongo, kwa mimi ni kama mfalme kule. Kuna Uvira, kuna Goma, kuna Bukavu, kuna Lubumbashi, kuna Kalemi. Yajua mimi hizi nchi zote ambao ni east zote za Kongo, east zote za Kongo. Yaani mimi nikiingia ni kama mfalme. Mimi nabii anayekubalika kwao. Sipendi sana kuongea kwa sababu sometimes kuongea wadau unaweza kuona kama unajisifu, lakini huwezi pia kukaa kimya. Kwa sababu hata nyumbani kwa bubu utasikia redio inaongea. Unajua hata bubu kwa kuna redio inaongea. Naona sometimes labda lazima itabidi uongee ili uweke watu sawa. Utakuta mtu anakurupuka kwenye mitandao anaongea vitu ambao ana uhakika nazo, yani anayajua anachokiongea, lakini ndio maana sometimes tunakaa kimya, lakini itabidi pia tuwe tunaongea kwa sababu kuweka watu sawa, jamii ambao hawajajua ukweli yenyewe ilivyo. Yeah. Nasubiri swali nyingine.